Rais ndio mkuu wa nchi, walitakaje sasa? Kwa hiyo baada ya tukio limetokea, mtu ametekwa kwenye basi, kakutwa kwenye basi, kashushwa, katekwa na wasiojulikana, kakutwa kafa. Wanataka rais afanye nini sasa? Avae combat yeye ndio aende akachukue makaratasi, yani dawati lake la Ikulu pale ndio aanze kufanya huo uchunguzi yeye mwenyewe.
Nyinyi maandamano hayo sio maandamano mnayotaka, mnataka kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tishe mara moja swala la maandamano. Maandamano ni haki ya msingi ya katiba, inatambulika hiyo, lakini unaandamana kudai nini?
Ametangaza, alafu nyinyi mnawaambia wananchi waandamane. Maanake ni kwamba wananchi wampinge rais wa nchi. Ni nchi gani tunakwenda kutengeneza huko mbele?
Tunaomba vyombo vifanye kazi kwa utaratibu, na swala la uchunguzi sio swala la overnight. Ni lazima kuwe kuna taratibu na watachukua muda. Mkilazimisha hawa watu wafanye kazi leo na majibu kesho, watawataja watu ambao si wenyewe, watakosea, itabidi walazimishe kusema ni fulani, itakuwa tujapata ukweli.
Siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 2024 kuna taarifa zilitoa vyombo vya habari zikieleza juu ya kifo cha kada mwananchi mwenzetu wa chama cha Chadema. Lakini tarehe hiyo hiyo tarehe 8 mwezi wa 9 2024 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa tamko ambalo naomba nilinukuu. Aliagiza vyombo vya ulinzi na usalama vifanye uchunguzi, hakusema polisi. Kwa uzito lile jambo amesema vyombo vya ulinzi na usalama vifanye uchunguzi huru kubaini waliofanya hivi dhamira yao ni nini, na viende mbali zaidi ili kutafuta ufumbuzi na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, alisema. Aliwasihi wanaofanya uchunguzi huo kutofanya upendeleo au kumkandamiza yeyote, bali haki itendeke bila kujali itikadi za wanaofanya unyama huo. Kauli ya rais ni agizo. Kauli ya rais, Waingereza wanasema ni order. Namuona Mheshimiwa Ambali, mwenyekiti wa chama cha NCCR ameingia, atajitambulisha baadaye. Kama hivyo ndivyo, kwa masiku haya machache kumekuwa na kauli zinazotamkwa na baadhi ya wanaharakati na wanasiasa wenzetu wanaosema kwamba wanajiandaa kufanya maandamano, nafikiri ni tarehe 23 mwezi wa 9 2020. Sisi tunasema vyama siku zote tumekuwa tunasema nchi iongozwe kwa mujibu wa katiba na sheria, ndio misingi yetu. Sasa kama rais anaviagiza vyombo ambavyo vipo kwa mujibu wa katiba na sheria, ni nani mwingine anakuja na kauli mbadala wa kupingana na agizo la rais? Tulitegemea sisi kuona kwamba vyombo vya mamlaka vinafanya uchunguzi wa kina, vinakuja na taarifa ambayo itakuwa ni matibabu kwa tatizo ambalo limekuwa likijitokeza kama ambavyo wenzetu wanavyosema. Tuwasihi Watanzania, tunawaomba wanasiasa wenzetu, wananchi kwa ujumla wake, wasitishe mara moja swala la maandamano. Maandamano ni haki ya msingi ya katiba, inatambulika hiyo, lakini unaandamana kudai nini? Kama mwenye mamlaka rais amekwisha toa maagizo, wewe unaandamana unadai nini? Unadai kwa nani? Kwa sababu obviously utaandamana kuvipinga vyombo vya serikali, utaandamana kuipinga serikali. Serikali imekwisha toa maelekezo kupitia kwa rais. Tunadai nini? Tunachokiona hapa ni janja janja ya watu kutaka kutuharibia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tulisema hapa na leo tunarudia kusema, jamani, tumeshajiandaa kwenda kwenye uchaguzi. Tunahitaji kwenda kushindanisha sera ya vyama vyetu, tukienda kufanya kampeni kwa wanachama walio na afya, wanachama walio na utimamu wa mwili, wanachama ambao Watakwenda kuchagua viongozi wanaotaka kwa ujumla wake. Watanzania wa leo bado wametawaliwa na kongwa la amani katika mioyo yao, hawako tayari kuona mivurugo ya aina yoyote inatokea. Kwa nini wanasiasa tuwe sababu ya kuonekana hata huko mtaani ukipita, nyinyi wanasiasa ndio chanzo cha vurugu nchi? Kwa nini? Na tufike sehemu tukubaliane, mtu akishakuwa kiongozi wako, mamlaka yako, tunapaswa kutii mamlaka hayo. Sasa kama hautii, utuambie unayemtii wewe nani? Wakati tulisema ikibidi wengine wakimbilie Kenya. Sasa kama ni maagizo ya wazungu au maagizo ya watu kutoka nje, si mwende mkafanye siasa huko. Mtuache sisi ambao tumekubali kuchagua amani. Niwaombe Watanzania kwa ujumla wasikubali kuingia katika mkumbo wa maandamano haya, bali watumie muda wao kujiandaa kugombea nafasi ambazo ziko mbele yetu, watumie muda wao kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, watumie muda wao kwenda kuchagua viongozi sahihi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Zungumza sisi wote hapa tunamuomba msajili wa vyama vya siasa aitishe baraza la vyama vya siasa haraka iwezekanavyo, ili changamoto zote za kisiasa ziende zikajadiliwe hapo. Sambamba na hiyo, tunamuomba pia IGP, mkuu wa jeshi la polisi, vyombo vingine sitaki kuvitaja, sivijui. Nimemsikia mtu mmoja siku mbili zilizopita anaitwa Yona akizungumza kutoka Chalinze. Yona amezungumza namna alivyotekwa, ikawe chanzo cha kumpata bwana Yona atusaidie waliomteka, na amerifaa kitabu cha Dr. Slaa. Kwa hiyo Dr. Slaa anaweza kutusaidia pia kuanzia kuwapata watekaji waliomteka Yona, kwa sababu wale watu hawakukamatwa. Inawezekana ndio hawa hawa ambao wanaendelea kutufanyia fujo katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, ninaamini kabisa msajili atazingatia ombi letu kama vyama vya siasa kuitisha baraza, na pia tuna imani kwamba IGP atasikia kwenye vyanzo vyao vya kufuatilia mauaji haya, waanze na suala la Yona ambaye amelalamika toka ameshtaki, haijawahi kuchukuliwa hatua, na kwa kuwa haijawahi kuchukuliwa hatua, tunadhani kwamba waliomteka Yona ndio wanaweza kuwa wanaeleza wimbi hili, wapatikane haraka mara moja.
Swala la maandamano linahitaji kuwa na dhamira ya kweli. Tunakwenda kufanya maandamano kwa ajili gani? Tukiwa tuna sababu kufanya maandamano, tunaweza tukafanya maandamano kwa sababu ni swala liko kisheria na linaruhusiwa. Lakini tunachosema ni kwamba tunachoangalia sisi, tunaangalia usalama wa watu wetu, usalama wa nchi yetu, lakini pia tunaangalia umuhimu wa mambo tulionayo mbele na tulionayo sasa. Ndugu wa Tanzania pamoja na wananchi na vijana wa Kitanzania, tumesikia wenzetu ni wanasiasa wenzetu wakiwa wanazungumzia swala la kutaka kuleta Scotland Yard, wanaotaka Scotland Yard waje kufanya uchunguzi na nini. Hayo yatafika, kuna hatua bado. Kwanza mambo haya yako ndani, hakuna chombo, vyombo vyetu viko kazini na bado vyombo hivi havijasema kwamba vimeshindwa. Kwa hiyo bado vipo kazini, na nyinyi mnaifahamu wa Tanzania kwamba kauli ya rais ni agizo zito sana, na rais ameguswa na haya yanayotokea katika nchi hii, hakuna anayefurahia. Lakini kwa sababu kuna vyombo rasmi ambavyo vimepewa mamlaka hayo, sasa vyombo hivyo bado vimepewa kazi na viko kazini. Leo unaitisha maandamano, maana yake ni kwamba unakwenda kumaliza, yani kutaka kuvunja ile kauli ya rais isifanye kazi kwa utaratibu ambao tunataka tupate ukweli. Mashaka tunayoyapata kwamba je, ni kwa nini wanataka sasa kufanya maandamano? Lengo ni kuzuia vyombo visifanye kazi ili tusimjue nani ambaye wao hawataki ajulikane. Lakini naomba niseme swala la kuita vyombo vya kimataifa. Unapoleta vyombo vya kimataifa ndani ya nchi, maana yake ni kwamba unaiambia dunia kwamba umeshindwa kufanya lile ambalo lipo ndani ya uwezo wako. Nchi hii ni kama familia. Leo hii hauwezi kuwa unatoa mambo yako ya ndani kila dakika kupeleka nje. Maana yake unaonyesha watu kwamba ndani kwako hakuna stability ya nchi hiyo. Mimi naomba niwaambie Watanzania kwamba na vijana wa Tanzania pamoja na wenzetu wa Chadema, tuwe na subira. Rais kwa hekima kubwa, baada ya kuguswa, ameamua kuelekeza vyombo vya ulinzi na usalama vishughulikie swala hili na kuleta majibu.
Na akisema vyombo vya ulinzi na usalama hakumaanisha jeshi la polisi, amemaanisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ambayo ni moja kati ya vyombo ambavyo tunavitarajia na tunategemea sisi wote kwamba ndio vinatulinda. Sasa mimi napenda kunukuu misemo ya wanafilosofia. Kuna mwanafilosofia mmoja anaitwa Socrates. Aliwahi kusema kwamba always politicians are thinking on how to win the next election, lakini citizens are thinking on how to protect the next generation. Watu wanafikiria kushinda uchaguzi, lakini watu wenye hekima wanatakiwa kulinda kizazi kijacho. Tunapokwenda kupeleka hii nchi katika maandamano, maana yake tunakwenda kuwaumiza vijana ambao ni kizazi kijacho. Lakini pia aliongeza akasema Socrates, the aim is not only to win election. When you do politics, the aim is not only to win election, but sometimes to teach the people on how they can govern their government. Wakati mwingine sio lazima tushinde. Unaweza kufanya siasa ukiwa unatoa mafunzo ya kuwaeleza watu jinsi gani wanaweza wakafanya wakashiriki katika tawala zao. Si mpaka tushinde. Ndio maana uchaguzi una rais anagombea mmoja na anashinda mmoja hata kama tulikuwa 17. Kwa hiyo maana yake wale ambao hawakushinda watakuwa wametoa mafunzo na elimu kwa watu wao katika jamii yao. Sio lazima kila mtu ashinde. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tusivuruge chaguzi na mambo yaliyopo ndani mbele yetu. Kwa sababu leo hii tunapozungumza hapa ni kwamba tuna mambo ya msingi. Leo hii kutokana na ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo imekwisha kutangazwa, kuna baadhi ya matukio yanaendelea leo hii na kesho na kesho kutwa yanaendelea kuwepo. Tunapoingiza watu katika fujo, maana yake ile ratiba iliyotangazwa itakuwa haiwezi kwenda sawa sawa. Lakini pia daftari linaendelea kuandikwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna matatizo. Sasa kama tunaamua sisi kuingiza watu kwenye maandamano kama wanasiasa, maana yake tunataka wananchi wasiende kushughulika na shughuli zao za maendeleo, lakini wasishughulike kwenye mambo haya. Lengo ni nini sasa? Labda wanatamani walioko madarakani waendelee kuwa madarakani kwa muda mrefu. Hii ndio shida ambayo tunaiona kwa wenzetu. Kama uchaguzi tayari umeshatangazwa, badala ya kwenda kuwafanya watu wawe tayari kwa uchaguzi, tunakwenda kuwafanya watu wawe kwenye wajiandae kwenda kuvuruga huo uchaguzi. Mimi nawashauri wa Tanzania, vijana wa Kitanzania na wenzetu wa Chadema. Mimi najua wenzetu wana hekima kubwa sana, lakini hebu watafakari kama rais amesema, na kama kuna jambo lolote lile la msingi, wanasiasa tunatakiwa tukae jukwaani, tukae kwenye meza, tujadili, tuzungumze kama taifa, shida ni nini. Lakini kama tutaamua tu maandamano, kesho kutwa kila mtu akiitisha maandamano, vyama viko 19, nchi hii nani atashughulika na nchi hii? Kwa hiyo naomba tuamini vyombo vya serikali ambavyo vimepewa mamlaka, lakini tuamini kwamba rais ameguswa kuliko hata sisi, ndio maana ameamua kusimama na kusema sasa natuma vyombo viingie kazini. Ndugu wa Tanzania na vijana, tafadhalini sana muwe makini. Maandamano haya kama lengo lake ni kukemea kila mtu mpaka dunia, mpaka watu wa kimataifa wameshakemea. Kwa hiyo tunaomba na sisi leo hapa tunakemea hayo yaliyotokea na tunaomba vyombo vifanye kazi kwa utaratibu, na swala la uchunguzi sio swala la overnight. Ni lazima kuwe kuna taratibu na watachukua muda. Mkilazimisha hawa watu wafanye kazi leo na majibu kesho, watawataja watu ambao si wenyewe, watakosea, itabidi walazimishe kusema ni fulani, itakuwa tujapata ukweli.
Tanzania wanatakiwa kujua kwanza, swala la amani ni swala la kifurushi. Amani ni kifurushi, yaani amani si jambo la mtu mmoja katika nchi. Swala la amani si jambo la serikali peke yake. Swala la amani si jambo la watekaji peke yake. Amani ni kifurushi ambacho ndani yake kila mtu katika taifa anatakiwa kuwa na mchango. Ili taifa liendelee kuwa na amani, lazima kila mmoja wetu awajibike katika eneo lake. Sasa niliona kwenye chombo fulani kuna mtu analaumu, anamlaumu rais, anasema rais huyu ajali haya mambo na sijui danganya toto na nini. Nataka nimueleze yeye yule aliyoandika, lakini na waliofuatilia wanaofuatilia haya mambo. Rais ni taasisi. Serikali inaendeshwa kitaasisi. Rais ndio mkuu wa nchi. Walitakaje sasa? Kwa hiyo baada ya tukio limetokea, mtu ametekwa kwenye basi, kakutwa kwenye basi, kashushwa, katekwa na wasiojulikana, kakutwa kafa. Wanataka rais afanye nini sasa? Avae combat yeye ndio aende akachukue makaratasi, yani dawati lake la Ikulu pale ndio aanze kufanya huo uchunguzi yeye mwenyewe? Haiwezi kuwa hivyo. Rais kama taasisi, ndio maana sasa taasisi ina mikono ya kufanyia kazi. Sisi kwenye chama, vyama vya siasa ni taasisi pia. Mikono yetu kamati kuu, mikono yetu halmashauri kuu, mikono yetu sijui kamati ya utendaji. Hiyo ndio mikono ya taasisi ya vyama vya siasa. Taasisi ya Ikulu maana yake ni rais mkuu wa nchi, mikono yake polisi, mikono yake usalama wa taifa, mikono yake jeshi, mikono yake wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wa mawaziri. Hiyo ndio mikono wa nchi. Sasa anaposema nimeagiza vyombo vinavyohusika kuchukua hatua, maana yake hiyo ndio utendaji wa serikali kwa mfumo wa kitaasisi. Walitaka afanye nini zaidi ya kusema kwamba vyombo vinavyohusika vichukue hatua? Sasa walitaka baada ya tukio lile rais afanye nini? Lakini hebu tutazame vizuri, ni mara ngapi matukio kama haya yamejitokeza na wenzetu wapo na hakuna sauti ambayo iliendelea. Juzi wamefariki watoto wale wenye ualbino, wenye ulemavu wa ngozi, amechinjwa. Hatujasikia Chadema hata kuzungumza, yani wala kuzungumza tu kwamba na hata kutoa pole hatukuwahi kusikia, wala kusema kwamba sasa huyu amechinjwa, serikali ichukue hatua na nini, wamenyamaza kimya. Lakini miaka mitatu miwili iliyopita Rufiji pale kumekuwa na mgogoro mkubwa pale, amani Rufiji iliharibika, watu wamekutwa kwenye viroba huko sehemu ya nani ya sehemu ya mwingiliano kati ya mto Rufiji kuingia baharini kule, watu wamekufa kwenye viroba, watu wamekuta sehemu mbalimbali wameokotwa wamekufa, wakati kule ile hali ya ugaidi kuwa kubwa katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji. Hatujawahi kusikia Chadema wakasema tunaomba serikali ichukue hatua ama vinginevyo tutaandamana. Lakini leo tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, ratiba imeshatoka, watu wanaweza kujiandaa, wao sasa wanaingia katika sema tutaandamana tena, wanatoa hivi, wanawezaje kutoa muda maalum kwamba tunataka mpaka siku kadhaa, kama uchunguzi huo haujafanyika sisi tutaingia barabarani? Maana yake ni nini? Kwa sisi tunaona wazi kabisa kwamba hapa inawezekana lipo jambo lingine. Waseme kweli, waseme tu Chadema, waeleze ukweli shida yao nini, kwa sababu wakati mwingine ndio hii tunaona tunapishana, tunasema tunaongea hawa kina Lai kina nani wanaongea hivi. Hebu wawaeleze Watanzania nini hasa hoja yao Chadema katika maandamano haya. Maana kama ni amani, si swala la serikali tu, hata wao wana haki. Ndio maana ile R4 ile 4 ile 4R ina maana kubwa sana.
4R.
Anapozungumzia mkubwa wa nchi kwamba tuwe na mambo haya, tuwe na maridhiano, reconciliation, tuwe na resilience, tuwe na ustahimilivu. Ndio maana nikasema pale mwanzo kwamba swala la amani ni kifurushi, lazima sisi hiyo resilience, ule ustahimilivu unatakiwa ni sisi wote. Kama mamlaka misema inachukua hatua, lazima sisi tuvumilie, tustahimili, kusubiri ule muda ambao umeelekezwa, serikali itachukua hatua. Lakini tunakosa uvumilivu, tunakosa hata ile nini wanasema reconciliation. Yani maridhiano hayapo. Unadhani kwamba kila mtu aende tu kivyake? Hatuwezi kwenda namna hiyo. Hii nchi yetu wote, lakini pia hii amani ambayo ipo katika nchi hii duniani kote wanaitamani. Kila mtu angetamani awe Tanzania, kwa sababu watu wanafanya shughuli zao vizuri, wanaolima wanalima, wanaofanya biashara, machinga wanatembea na soksi barabarani humo mpaka sehemu ya kutembea, sehemu ya service road, chinga anakaa na soksi zake, maisha yanaendelea, watu wanakwenda, nchi inakwenda hivyo. Kwa hiyo na mimi naungana na wenzangu ukweli kabisa kwamba maandamano ni kweli swala la kisheria, ni haki kwa vyama vya siasa kufanya maandamano, lakini tunafanya maandamano juu ya nini? Ni uchunguzi gani wanataka Chadema utolewe majibu kwa muda wa siku 3, kama mazingira ya tatizo wanaliona, kachukuliwa mtu kimya kimya hivi? Hata huyo polisi gani anaweza leo kesho agundue gari alisimamisha nani, nani aliteka? Inawezekanaje hiyo? Lazima watulie, tupishe vyombo vyenye mamlaka ya jambo hili wafanyie kazi hatua kwa hatua, na tungependa bora tuchelewe lakini tufike salama kuliko kuwahi alafu tukaja tukapotea. Sisi tunaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba vyombo vinavyohusika vichukue hatua kwa maana ya kufanya huo uchunguzi, na tunatamani uchunguzi ufanyike kwa uhakika ili isitokee mtu akakutwa na ile miemko ya wanasiasa kwenda kutoa matokeo ambayo hayatatusaidia. Tunataka matokeo yatusaidie, na ili matokeo yatusaidie lazima tuwaache wataalamu wanaohusika wafanye hiyo kazi kitaalamu kwa uhakika zaidi ili tupate matokeo tunayokusudia. Asante sana.
Hili ni swala mtambuka sana, swala la kuweza kushughulika na watu ambao hawana nia njema na nchi ni swala nyeti sana, linahitaji akili nyingi, linahitaji umakini mkubwa kwa ajili ya kuweza kulishughulikia. Mimi nazungumzia swala hili la tamko la rais. Tamko la rais, kwanza tutambue huyu ni amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa mtu wa kwanza kabisa tarehe 8 kutoa tamko la namna ambavyo ameguswa na tukio lile. Ilipaswa au nilifikiri kwa akili zangu au kwa maoni yangu, Watanzania wangefanya maandamano ya amani ya kupongeza kauli ya rais. Yule ni head of state. Kama rais amekuwa mtu wa kwanza kukemea, amekuwa mtu wa kwanza kukerwa, ilikuwa Watanzania statement zao Ziende kumpongeza rais kama mkuu wa nchi kwa kuguswa na matukio yanayoendelea. Ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu matukio haya yanaonekana kama kuna ajenda ambazo zinaandaliwa za kuchafuana au za kuichafua nchi. Shehe Ponda jana nimeona mahojiano yake, ana kitabu chenye orodha ya watu waliopotezwa tokea 2013. 2013 rais sio Samia, 2013. Lakini hoja ya kile kitabu kuna watu 200 ambao ameorodhesha. Lakini nyuma kidogo kuna mauaji yalitokea Mwembe Chai mwaka 98. Vyama vya siasa vipo, hatujawahi kusikia movement ya chama cha siasa kuzungumzia mauaji ya Mwembe Chai, lakini kulikuwa na kijana anaitwa Chuki Athmani alipigwa risasi za kiuno. Sijawahi kuona chama cha siasa ndani ya bunge au nje ya bunge kwa ajili ya movement za kukomesha hayo mauaji yaliyotokea Mwembe Chai. Kwa nini sasa? Ukiangalia posti za wakosoaji wa matukio haya, mwisho kwenye hashtag wanasema Samia go. Kumbe tatizo ni Samia, sio mifumo ambayo inaumiza watu Tanzania. Kwa hiyo tunapata mashaka makubwa na maandamano ambayo yanaandaliwa na Chadema kwamba kweli yana nia ya kuondoa hili vuguvugu la kuteswa watu na kuuawa. Kama yana nia, kwa nini kwenye rekodi hatujawasikia wakizungumza hao watu ambao Shehe Ponda anasema amewafanyia database kwamba wamepotezwa watu 200 ambao wako kwenye kitabu? Tunahitaji ukweli wa wanasiasa. Tunahitaji matukio tupambane nayo wote, kwamba haya matukio ni ya kitaifa. Amesema hapa katibu wetu wa forum, tukae tuzungumze kama taifa, haya yanaishije, lakini sio swala la kunyoshea kidole aidha mtu au taasisi ya umma. Lakini unataka kufanya maandamano tarehe 23. Tarehe 23 kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 23 unapata wiki mbili. Ni upelelezi gani au uchunguzi gani wa siku 14 ya matukio makubwa kama haya ambayo mkuu wa nchi ametoa taarifa yaweze kushughulikiwa? Kwa hiyo tunaona tujitokeze mbele ya Watanzania, kwa sababu jukumu la kulinda amani ni jukumu la Watanzania wote, sio jukumu la mtu mmoja. Tumeona mawazo yetu yanaweza yakasaidia kuwashauri wale ambao wanang'ang'ana kuandaa maandamano, kwa sababu jeshi la polisi limeshatoa tamko kwamba maandamano yaliyoandaliwa na Chadema ya tarehe 23 yamepigwa marufuku. Na wana sababu nyingi za msingi. Sababu ya kwanza tunaiona sisi ni uchunguzi ambao rais ametoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama yafanyiwe kazi. Hii ni hoja ya msingi sana. Lakini hoja ya pili, tuwashauri Chadema wana uchaguzi wa chama ndani ya chama. Uchaguzi ule wanatumia gharama kubwa sana. Wangewekeza nguvu kwanza kupata viongozi, kwa sababu mwaka wa kufanya uchaguzi ni mwaka huu, wasije wakafutwa na msajili wa vyama kwa kuingia kwenye harakati wakashindwa kufanya uchaguzi wao wa chama ndani ya chama. Hili ni wazo ambalo na washauri Chadema waweze kuliangalia pia swala hili. Lakini swala hili la msingi la kutofanya maandamano, tunaomba wenzetu watusikie na waweze kutusikiliza. Jana, asante. Jana tumepata taarifa kutoka Dodoma. Kuna watu wa familia moja watatu wamefariki na watu wasiojulikana Dodoma jana. Wamefariki pale. Sasa haya maswala lazima watu wajipange vizuri yaweze kukomeshwa. Na ni familia ya kawaida tu, sio ya wanasiasa wala sio ya wanaharakati wala sio ya wanadini. Ingekuwa at least kuna shehe au kuna padre tungesema labda hakuna mahusiano yote zaidi ya wananchi wasiojulikana kwenda kuvamia hiyo familia. Kwa hiyo haya ni maswala nyeti yanahitaji utulivu, serikali iweze kujipanga na kuweza kuyashughulikia nayo. Na nchi nyingi inafanya. Na mimi ni mshauri Mheshimiwa Rais, katika watu ambao wana mawazo chanya, basi nimesoma taarifa ya Burkina Faso, kuna daktari mmoja amekosoa serikali namna ya kushughulikia ugaidi, kwamba serikali haifanyi vizuri katika eneo hilo. Yule bwana akakamatwa, lakini hakufungwa.
Akapewa kozi ya wiki 2 na sasa anaongoza kikosi polini kudhibiti magaidi. Wanaohisi kwamba mambo haya hayaendi kama wanavyofikiri, basi tumshauri rais na waingizwe kwenye tume ya uchunguzi waweze kutusaidia, kwa sababu kuna sintofahamu katika taarifa ambazo zinatolewa katika vyanzo vya matukio haya yanayotoka. Baada ya
Kwa kweli yanatutatanisha. Wenzetu chama chao cha Chadema kila siku wanatuletea matatizo kwenye nchi hii. Hata tukiwabembeleza kwa maliziano hawaelekei. Nyinyi mnataka kutuumizia watoto wetu, maandamano mnayoyataka hayo, mnataka kutuulia watoto wetu ambao ni kizazi kitakachotawala huko mbele. Kwa nini lakini mnakuwa na masikio ambayo hayasikiki? Rais ameshaongea, ameshatoa kwamba yeye jeshi litachunguza, litaleta majibu. Kwa nini nyinyi mnang'ang'ania maandamano? Nyinyi maandamano hayo sio maandamano mnayotaka. Mnataka kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa, mnataka kuvuruga uchaguzi wa 2025. Nyinyi ndio nia yenu. Mmeshindwa kukaa na amani. Amani hii tuliokuwa nayo hamuitaki iendelee. Mmeng'ang'ania tu watoto wakae barabarani. Mkae nyinyi wenyewe viongozi, watoto wetu msiwaamrishe waende kwenye maandamano. Mwende nyinyi wenyewe. Tumechoka na mbinu zenu za kumvuruga mama. Mama yuko vizuri, ana huruma na anaendesha nchi kwa mipango mizuri. Sasa nyinyi mnakaa kila saa mnamvuruga tu. Chama gani hiki kinachokaa kila siku kinatuvuruga? Mbona vyama viko 19 havimvurugi mama? Mmeng'ang'ania nyinyi tu kumvuruga mama. Mnataka mama afanye nini zaidi ya kusema kwamba amechukua hatua?
Nchi. Kwanza kuambia kwamba wasikubali kupelekeshwa, kudanganywa na kulaghaiwa kila wakati. Ndugu zetu hawa wamekuwa na kawaida ya kubeba matukio kuyapeleka kwa wananchi, alafu wananchi ndio wanakuwa waathirika wakubwa. Tulipotokea huko kulikuwa kuna ajenda nyingi sana, mara uchaguzi, mara katiba mpya. Leo zote zile na nyingine zimeachwa, watu wameenda katika taarifa hii ya tukio ambalo lilitokea kwa ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini matokeo haya kama alivyozungumza wenzangu ni mengi, huko nyuma yametokea, lakini hata jana tu yametokea. Lakini hatua wanaoelekea nayo sio nzuri. Kwa hiyo nawaomba wananchi wasilaghaiwe wakakubali kuingia barabarani kwa matukio ambayo katika nchi yetu yamekuwa yakitokea kila baada ya muda. La kwanza ni hilo. Kwa hiyo jitahidini, amani iliyokuwepo tuitunze, utulivu uliokuwepo tuutunze, tusikubali kabisa kuiharibu nchi yetu kwa maneno ya watu wenye ulafi wa madaraka. Lakini jambo la pili ni kwamba mamlaka zinazohusika tayari ziko katika kuchukua hatua. Nimeona taarifa ya tarehe 7 ya jeshi la polisi, wamesema wazi wazi kwamba mtu yoyote mwenye taarifa kamili juu ya tukio hili ajitokeze, aje kwetu, alete taarifa, tushirikiane naye kuhakikisha kwamba uwazi unapatikana juu ya tukio hili. Tena wanataka nini? Kama wana taarifa za ukweli wajitokeze, waende kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wakapeleke hizo taarifa. Vyombo vya ulinzi na usalama wabebe hizo taarifa, baadaye watatupatia nini chanzo na nini watafanya.
Rais baada ya kupata taarifa hii alizungumza kama amiri jeshi mkuu, kiongozi namba moja wa nchi, nchi ambayo ina ulinzi wenye historia, imewahi kumhamisha Idi Amini akaacha nchi. Maana yake ni kwamba jeshi letu liko lina nguvu za kutosha hata kusaidia nje kuliko kuleta watu ndani. Namshukuru sana rais, lakini pia niseme hivi, wanaoandamana hawa wanaotaka kuandamana, baada ya rais kusema anafanya uchunguzi, wamepata wapi majibu ya uchunguzi ili sasa waseme huu uchunguzi umeonyesha mtu fulani, kwa hiyo sasa tunaandamana kumpinga huyo mtu aliyofanya hilo kosa? Kwa sababu sasa wanaendelea wananipa wasiwasi pale wanaposema wanaandamana wakati uchunguzi unafanyika. Nia yao ni kuhakikisha kwamba uchunguzi haufanyiki, pengine wao wanajua nani anahusika, kwa sababu tayari ukishaanza kudisturb uchunguzi usifanyike, maana yake unaandamana. Jeshi badala ya kupambana na uchunguzi linapambana na watu wanaoandamana.
Maana yake wataacha kazi yao na kushughulika na watu, kwa sababu haiwezekani rais wa nchi aseme uchunguzi, nyinyi mnaandamana na wao wanyamaze. Kwanza tujiulize nini mnachotaka kuwaambia Watanzania kuhusu serikali yake, kwa sababu kama rais ametangaza alafu nyinyi mnawaambia wananchi waandamane, maana yake ni kwamba wananchi wampinge rais wa nchi. Ni nchi gani tunakwenda kutengeneza huko mbele?